بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, katika darsa ya kitabu min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma khasais na fadhila za tauhid. Tulifikia al-amru sabi. قال الشيخ حفظه الله: الأمر السابع من خصائص التوحيد أن التوحيد هو الرابطة الحقيقية الباقية المستمرة في الدنيا والآخرة. Katika khasais za tauhid na fadhila zake ni kuwa tauhid peke yake ndiyo mafungamano yake ni ya ukweli, ni ya uhakika, tena yatakayobakia na kuendelea hapa duniani na kesho akhira. Bimaana wale ambao wameshikana hapa duniani kwa ajili ya tauhid, mafungamano yao yatabakia na kudumu hapa duniani mpaka watakapoondoka, na kesho siku ya kiyama akhira, yale mafungamano yatabakia vile vile. Bimaana mafungamano ya tauhid hayakatiki fi dunya wal akhirah, sababu ndiyo mafungamano ya uhakika ya kweli. Wala yujadu rabitatun baina an-nasi itlaqan mithlu rabitati tauhid, na hakuna mashikamano na mafungamano baina ya watu kabisa kama mfano wa mashikamano na mafungamano ya tauhid. Watu wakishikana na ukabila, itakuja siku utaisha na hautaendelea na kudumu siku ya kiyama. Wakishikamana na vyama mbalimbali, kwa wako pamoja kwa ajili ya maslaha fulani, yale maslaha yakishaondoka, ule kuwa pamoja na ule umoja waishia pale pale. Bali tunaweza kusema mafungamano yoyote ambayo ni ya kidunia dunia hayawezi kudumu, sababu jambo lolote la kidunia halikai milele, itafikia wakati litakatika. Mafungamano ambayo yatabakia, ambayo hakuna mfano wake, ni mafungamano katika tauhid. Na ndio maana hii siri hapa utaona kwa nini mitume wa Allah kitu cha kwanza kabisa walikuwa wakianza kuwalingania watu katika tauhid. Tauhid ikaweza kumfanya Salman al-Farisi na Abdurrahman ibn Auf al-Qurashi na Saad ibn Muadh al-Ansari wakawa kitu kimoja. Tauhid ndio iliyomfanya Bilal al-Habashi, Umar ibn Khattab al-Qurashi, Abu Bakr as-Siddiq, Ali bin Abi Talib al-Hashimi, wote hao wakawa kitu kimoja kwa sababu ya tauhid. Ikawaleta watu wako mbali mbali kitu kimoja. Aus na Khazraj ambao walipigana zaidi ya miaka 40 vita baina yao, na wako Madina, hakuna kilichofunganisha nyoyo zao wakawa ndugu kitu kimoja isipokuwa ni tauhid. Waallafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Lau kama Mtume sallam aambiwa na Allah, Allah ndiyo aliyezifunganisha nyoyo za masahaba wake, Na Aus na Khazraj wakawa kitu kimoja. Lau kama ungelitoa kila kilichoko katika ardhi ukawapa kila kitu katika dunia, usingeweza kuzifunganisha nyoyo zao zikawa kitu kimoja. Lakini Allah akazifanya ziwe kitu kimoja kwa sababu ya ile aqida sahihi na tauhid iliyokuwa katika nyoyo zao. Na ndio maana Ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun ambao wafuata nyayo za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika da'wa, jambo kubwa wanalolilingania zaidi ni tauhid, kwa sababu hii tauhid ndio itakayowakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja kwa ukweli, si kwa kudanganyana na kujipendekeza baadhi ya wao kwa wengine. Sababu jambo la dini si masala ya mujamala, mtu akajipendekeza kwa mwenzake lakini ndani ya moyo hampendi yule ndugu yake. Jambo la dini ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Na ndio maana utakuta umoja ulioko baina ya ahlul bid'ah ni umoja feki. Kwa sababu gani? Nitawapeni mfano. Kuna mahizbi humu humu Mombasa humu, utawakuta wakizungumza wao na wafanya tahrif ya maana ya aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wakaitafsiri hii aya maana yake watu wa sunna, watu wa bid'a, mashia, sufi, nini, wote changanya, wewe changanya tu mayai na mawe kwenye kapu moja, kisha uvae champali utembee kwenye matope, kisha ufukuzwe. Sasa kwa baki kitu hapo, umetia kwenye kapu moja mayai na mawe, kisha umvaa champali, kisha kuna tope na ufukuzwa, siwateleza mayai yote yavunjika. Hakuna umoja huu feki. Allah subhanahu wa ta'ala sema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Huu ni umoja wa watu wasiokuwa na akili, wasiofahamu, si umoja wa kikweli. Ukiwaangalia utadhania wako pamoja, lakini ndani ya nyoyo zao kila mmoja ana yake. Ahlus Sunna wasema huu umoja huu sisi hatuutaki. Umoja tunaotaka ni ule umoja ambao ndani ya nyoyo zetu sisi ni kitu kimoja na viwiliwili vyetu viko kitu kimoja. Tukishatengeza hizi nyoyo, bila shaka vile viwiliwili vitatengenezeka. Na nani aliyewaambia Waislamu kwa nyinyi mkikusanyana kiwiliwili tu ndio mtapata ushindi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, wa yawma hunainin idh a'jabatkum ish idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Wakumbuka siku ya Hunain, kuna baadhi ya wale ambao walikuwa katika lile jeshi walikuwa wakisema hatuwezi kushindwa leo kwa sababu tuko wengi, tuko wengi leo. Lakini ule wingi wenu Allah asema haukuwafaa chochote. Ikiwa dhambi moja ya ujub moja tu peke yake imefanya jeshi la watu wakaanza kukimbizana, wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, mkakimbia katika vile vita. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli wa ala almu'minin, mpaka Allah akawanusuru. Kumbukeni, akaleta utulivu kwa mtume wake na kwa waumini, ndio wakarudi kushinda. Sasa umoja ambao ikiwa hawa ni masahaba, dhambi ya ujub peke yake tena kwa baadhi yao imeleta athari hii. Sasa wewe fikiria, mko na watu ambao mwadai kuwa ni wamoja na wao, kisha wakikaa kando wamtukana Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha kwa tusi ambalo mimi siwezi kulitamka. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ardhah, kabla yake Abu Bakr as-Siddiq, wao kwa wao ni kufar munafiqin. Kisha wewe uje kusema kuwa hawa watu wako na sisi, ndugu zetu, ndugu zako wewe na mashetani wenzako, unganeni huko huko. Lakini sisi umoja wao hatuutaki. Hatuutaki umoja wa watu ambao wakizunguka nyuma wazungumza mambo tofauti na vile inavyotakana Muislamu awe. Hakuna umoja wote katika jambo kama hili. Sijui mwaelewa. Mbona basi mwachezewa na mahizbi? Mbona mahizbi wachezea Waislamu sana, wawadanganya bwana. Tunaitwa kitu kimoja, umoja ni nguvu. Umoja upi ni nguvu? Umoja upi ni nguvu? Na nyote mwaona katika huu ulimwengu umoja wowote ambao haukusimama katika misingi ya itikadi sahihi hauwezi kudumu. Hapa hapa Sheikh asema Lianna hadhihi ar-rabita, sababu hakika yale mafungamano ya tauhid allati baina ahli at-tauhid wal iman rabitatun baqiyatun mustamirratun daimatun fi dunya wal akhirah, ndio mafungamano yatakayobakia hapa duniani na kesho akhirah, sababu hawa wapendana kikweli ndani ya nyoyo zao, amtakia ndugu yake kheri, si kama vyama vile vya youth vile. Unajua vyama vya youth vile vya mitaani vile, kuna pesa bwana, sasa tundani na vijana waungana, basi youth bwana register nini, kuna fulusi. Zile fulusi zikishatoka watu waanza kutiana ngumi. Sasa wewe unkula zaidi bwana, wewe unkula zaidi bwana, wewe unkula wewe. Kumbe ulikuwa ule umoja wao ni umoja wa senti tu. Zile senti zilivyotoka, bahati nzuri mwenzake alimtangulia kabla yeye kufika pale, kapokea yeye. Na kama pesa nyingi wewe za kwenda Dubai akarudi kama mara mbili hivi, anchanganyikiwa. Wajua kuna watu wajozoea kushika pesa, akishika hivi ashikana kama bumbwazi, wacha nende Nairobi kwenda kufanya nini? Nanunua magodoro. Watakia nini magodoro tena kama 20, utalalia mangapi? Anchanganyikiwa. Kuna watu changanyikiwa, ndio utajua kwa nini siku yote afadhali wewe ubakie vile vile ulivyo. Kwa ajili ya dunia tu watu wakakosana, wakawa wapatani, wakaanza kusemana, kwa sababu hizi nyoyo haziko pamoja. Wadhihirisha tu mbele za watu kwa tuko pamoja, lakini ndani ya nyoyo zao hawako pamoja. Hasa mtu yote akaja hapa akaniambia, oh, mashallah kuna chama fulani wale kitu kimoja chama. Mwanzo ikiwa mwanzo hivi vyama vya demokrasia hivi, hata siku moja au kitu kimoja ndani yake mambo ya kidunia na kufuru hizi zingine hizi hapo kabisa. Sasa wewe unataka kuleta yale mambo ya kidunia ulete katika dini? La. Qala ta'ala al-akhillau yawma'idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduw illa al-muttaqin. Wale mnaoona vipenzi hapa wapendana hapa duniani, siku hiyo ya kiyama kila mmoja atakuwa adui wa mwenzake isipokuwa wacha Mungu peke yake, waumini ndio ndugu wao tabakia ila yaum al-qiyama, illa al-muttaqin. وقال في الآية الأخرى وتقطعت بهم الأسباب أي العلائق والصلات. Siku hiyo yatakatika mafungamano yote, hakuna mafungamano yatakayobakia isipokuwa mafungamano ya ahlu tauhid peke yao, ndio mafungamano yao yatabakia mpaka akhira. Fakullu silatin munqati'a, kwa kila mafungamano hapa duniani yatakatika siku ya kiyama. Wa kullu hubbin dhahibun, kila mahaba unayoona watu wapendana hapa duniani, kesho akhira yatakatika, yataondoka. Wa kullu tawasulin zailun illa alhubbi wa illa alhubba was-silata wat-tawasula fi at-tauhid wal-iman billahi azza wa jalla, na kila mafungamano yataondoka, yatakwisha, isipokuwa mahaba na mafungamano katika tauhid na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio kutaka kubakia. Mahaba hayo ndio yatabakia peke yake, ama mengine si hivyo. Wallahi kuna watu watajuta kwa nini fulani alikuwa rafiki yake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ya kiyama yule dhalim atajiuma mikono miwili. Mara nyingi huambia hapa, sisi tunasema kauma kidole cha majuto, sio kauma kidole. Siku hiyo kwa sababu majuto ni makubwa, huumi kidole, wauma mikono, tena yote miwili, si mmoja. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, kwa yale majuto auma mikono yake yote miwili, vidole vyote kama nini, watafuna hivi kama mbwa. Kwa nini? Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laiti ningelifuata njia ya mtume. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila. Angalia, yule alikuwa kipenzi chake hapa duniani, amuita khalil, lakini alikuwa ni katika kufr, katika shirk, katika mabalaa. Atamani lau kama asingemfanya rafiki yake. Lakini sizama siku ya kiyama watu wa tauhid Hata yule mmoja ambaye pengine ataadhibiwa kwa sababu ya madhambi aliyofanya makubwa, hakutubia, yuko ndani ya moto wa Jahannam, ndugu zake wamkumbuka, wamwombea shafaa, na Allah amsamehe, amtie peponi. Na ndio pale watu wa motoni watakapokuwa waona watu wa tauhid, wale washirikina waona watu wa tauhid watolewa kwa shafaa, ndugu zao waombea shafaa, watolewa motoni, watakuwa sema fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamim, sisi lakini hatuna wa kutuombea shafaa, rafiki wa kutuonea uchungu hatuna. Watamani lau kama wangerudi huku duniani na wao wakawa waumini, falau anna lana karratan fanakuna min almu'minin, lau kama tungepewa nafasi ya kurudi tena duniani ili tuwe katika waumini. Angalia vile wanavyoombeana shafaa mpaka ndani ya pepo, ndugu yetu fulani yuko wapi bwana, tulikuwa na yeye. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamee, Allah yamsamee amtie peponi ndugu yao katika tauhid. Lakini washirikina, wayal'anu ba'dukum ba'dha, wale ni laana tu, kila mmoja akiingia mlaani mwenzake. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila wakiingia kundi wa walani wengine. Wao waingia wa mwanzo wale waliotangulia, kisha waingia wale wanaofuata, wanasema hao ndio waliotupoteza sisi, hao watakana uongeze adhabu ya Rabbi yao. Kazi yao ni kulaani kila mmoja. Yakfuru ba'dhum biba'd wa yal'anu ba'dhum ba'dha. Hii ndio hali itakayokuwa mafungamano ambayo si ya tauhid. Na hapa tuona umuhimu sana wa tauhid. Laiti kama walinganizi wangelifahamu hili jambo wakalipa kipaumbele, wakawa walingania watu katika tauhid. Eti leo walinganizi wanaolingania katika tauhid ndio waambiwa kazi yao wafarikisha watu. Ama mjasikia nyinyi? Na makhurafi hufikia hali wanasema ule msikiti ule, Masjid Dhirar ule. Basi wewe kapuku wa elimu usioelewa, si uje uelezwe nini maana Masjid Dhirar. Wewe unajua Masjid Dhirar uko vipi? Sifa gani Allah amezitaja za msikiti ambao ni Masjid Dhirar? Huu sasa, huu ni msikiti una madhara kwa waumini. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran. Kitu cha kwanza katika sifa yule msikiti wa wanafiki waliojenga ni kuwalingania katika kufru, wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, na kufarikisha baina waumini. Tauhid yawaunganisha waumini, haiwafarikishi. Sasa wewe angalia, msikiti walingania kuwa aombwe Allah peke yake, watu wawache kuomba maiti maiti wana nani. Na kuna msikiti mwingine, kuna shekhe amekaa pale akwambia huwezi kukubaliwa dua mpaka upitie kwa hawa maiti. Nani ndio mwenye Masjid Dhirar? Si wao walingania katika shirki na kufuru, watu wanaofanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja azungumza hivyo, mmekuja nyinyi na mashehe wenu wa Saudia wenye marefu marefu ya kufagia, ati aona ankuja na rhyme, kwani tutasoma rap hapa? Ati mashehe wa Saudia wenye ndevu za kufagia. Kumbe hajui kwa neno lake ile alilozungumza, amezungumza kufr, iyadhan billah, kufr, istihza na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makhurafi hao, makhurafi ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, machezo machezo tu dini yao, machezo machezo tu. Ndio maana waweza kuona kwa msaada kufanya istihza na dini, they are not serious kabisa, joking with their lives, wa kufanya fanya mzaa mzaa tu maisha yao, waketi dini yao ni jokes jokes tu. Haya vipi Aisha, auliya Allah, auliya Allah basi. Kisha sema mtu mzima, mzee mzima kapewa twari hilo, subhanallah, limempita masikio yake, piga goma, piga wewe mtu mzima, fanya mambo gani ya msikitini bwana? Sasa hii misikiti inayolingania watu katika bid'a na shirki na nini, mngeliangalia vizuri mwanzo misikiti. Lakini misikiti ya sunna inawalingania watu katika sunna. Au maona mkishambuliwa, sisi tuwashambulie kwa sababu msiwapoteze watu. Nyinyi mwapoteza watu bwana. Dini ya Uislamu dini safi kabisa, amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaiweka kwa huu umma. Hatuna sisi isipokuwa nifanya nini? Kufuata tu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu Maneno si yako wazi tu bwana. Njia yangu imenyooka hii hapa, wewe fuata. Mimi bwana naona tungeongeza hii bwana. Sasa hizo fikra zako ndio waharibu. Wewe fuata tu, usitie fikra zako kuongeza ongeza, ukawa kama panya. Panya ajua ndio yuaje kwenye nyumba ishajengwa, tuboa hapa, tuboa hapa, tuboa huko, tuboa huko. Akiingia dukani ala ya hili nusu, ya lile robo, haribu tu. Usiwe hivyo. Unajua watu wa bid'a kama panya. Panya bwana atoboa mfuko wa sima huu hapa, basi si ule umalize, atatoboa mwingine kule na kule kwingine atoboe. Haribu wewe utengenezi. Sheikh asema hapa, fama kana lillahi, maneno mazuri sana, fama kana lillahi dama wattasala, kile ambacho ni kwa ajili ya Allah kitadumu na kitazidi kushikamana, hakiwachani. Wama kana lighairihi inqata'a wanfasala, na kile ambacho si kwa ajili ya Allah basi kitakatika, kitaendelea, hakiwezi kudumu. Kitakachodumu ni kile ambacho ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo ilivyo hata jambo lako la dini, ikiwa walifanya kwa ajili ya Allah basi litadumu, lakini ikiwa si kwa ajili ya Allah haliwezi kudumu. Jambo lolote ambalo halina ikhlas ndani yake na tauhid haliwezi kudumu hata siku moja. Utaanza kwa sababu watu wakuone na nini, utachoka, utaenda mpaka lini? Anayefanya lillah ndio hachoki, sababu yeye wamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yule hachoki, ataendelea. فمهما كانت الرابطة قوية ومهما كانت الصلة عميقة ستنتهي إما في الدنيا أو في الآخرة قطعا، إلا الصلة التي تكون على توحيد الله سبحانه وتعالى وحسن الإيمان به، فهذه صلة دائمة مستمرة باقية في الدنيا والآخرة. Kwa kila mafungamano, yale mafungamano yawe na nguvu vile unavyofikiria wewe, yawe yameingia ndani kabisa, amiqa, very deep, ndani kabisa, yatakwisha hapa duniani mafungamano hayo au kesho akhira bila shaka, isipokuwa mafungamano ambayo ni katika tauhid na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mafungamano ya kudumu yatakayoendelea, yatabaki fi dunya wal akhirah. Bas sasa sisi tupigania mafungamano haya, si mafungamano ya kudanganyana. Kuna siku namuona mmoja kitambo, clip hiyo azungumza, sema unajua bwana, hii mambo ya kugawanyana gawanyana hii itakani. Hata mimi pia mimi mtu tariqa na huyu naibu wangu vice chairman Wahabi, si ndio nyinyi youth, vyama vya youth, ati mimi mtu tariqa huyu Wahabi, mimi na mambo yangu, huyu ndio mambo yake. Mwa vipi kitu kimoja nyinyi? Hata hao wanaona mahizbi hao, eti akiwa kando azungumza kuhusu bid'a, bid'a hazifai, bid'a hazifai, lakini huku akiona watu wa bid'a wale makhurafi kuna wao, salamu alaykum, vipi, kila kitu sawa, mara piga picha na wao wacheka na nini. Sasa wewe tukueleweje? Mbona wao confuse wale wafuasi wako? Wajua kuna watu wafuatao mahizbi wakifikiria ni watu wa sunna. Sasa alafu wakiona mambo kama hayo, sasa tutajitoa vipi hapo? Kuwa salafi, salafi ana mujamala, asijiji khurafi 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 huko, utajipanga huko mbele mbele. Wataka kuwa mtu wa sunna kuja hapa, wacha mambo matari matari kwenye kichwa chako, toa manyimbo manyimbo yale, shirki shirki zile toa zile za kuabudu maiti, kuja katika sunna. Wewe ndugu yetu, kila unachokifanya utatuona pale mbele. Na wewe unataka kujua mahaba ya watu wa sunna sawa sawa, wewe mwangalie mtu wa sunna akifiliwa ama akipatikana jambo lake la harusi, utajua hawa jamaa wapendana kweli, hao hawa wapendana kweli hao. Watu wa maulidi bwana wana visa. Wajua kuna mahali kuchinja wale mbuzi siku ya maulidi fulani hapo Mombasa, kisha alafu si nyama ndio zapikwa, yale matumbo yako kando, zile maini maini, ile moyo, figo ziko kando. Sasa kuna jamaa yuenda pale sema nataka ule mfuko wa mashehe. Huko hawaambii wenzake mfuko wa mashehe maana yake ni ule mfuko ndani una maini maini, zile figo nini, moyo yuko pale, kisha yaje ubebe. Sasa mmoja akaja akamshtukia akisema mfuko wa shekhe kumbe wapewa maini huyo.
Siku hiyo akaagiza kuchinja nini, mwingine akatangulia, nilikuwa natuma ule mfuko wa mashehe, ile lugha yake ile, akaubeba kenda nao. Sasa wale wachinjaji pale wajua hii lugha hakuna anayejua isipokuwa yule mwenyewe, sio? Jamaa kaenda nao. Akaja yule sasa, ule mfuko wa mashehe uko wapi? Ah, si mtumana bwana, mfuko wa mashehe ushabebwa. Hajui nani jamaa anamjepa. Kuna mahaba hapo, hata kwenye nyama za maulidi hamna mahaba. Asimamaye ategwe. Si kitambo kuna clip moja ya kuchekesha, kuna yule bwana ajifanya mpandisha kwenye maulidi, arukaruka bumbu bumbu, yaruka paka makumbuka, nafikiri ikaleta vichekesho sana Mombasa, mpaka akafika mbele pale akaulizwa, wewe kwani ati yojiwa kwenye vyombo vya habari vyao, mnaona ile clip. Akaambiwa, kwa nini wewe ulikuwa mpandisha? Kwa sababu unapandisha nini? Ah, mashehe ndio wala vitu vizuri vizuri, mimi kwa mimi peke yangu na watoto 10, nile biriani sinia moja na watoto 10, vipi bwana tena na watoto bwana. Basi yosema hivi, basi bwana nikajifanya ninapandisha. Sasa nafungua macho kidogo, twende bado twende. Yosema hivyo, iko clip yosema twende twende twende, haya twende twende. Asema mpaka nikafika kwenye wali mweupe pale. Wale hawali biriani, wale wala mweupe na wala maini maini pale, nyama za kukaanga. Nyinyi mtaketi mle biriani sinia moja na watoto kibao wabakurana kweli kweli. Sasa hivi vipi bwana, mtu mzima mimi nile na watoto bwana. Alipofika kule akajifanya yeye yuateremsha mashetani wake na wali mweupe wanazi makhurafi. Kama utakubali kwenye khurafi na hali ndio hii bwana. Sisi aibu nyinyi mweza mwakosana kwa mambo haya tu madogo madogo bwana. Ikiwa kuna mtu wa sunna yuko hivyo, basi ajiangalie vizuri. Mtu wa sunna wewe kukosana mwenzako kwa sababu kula kula, hasa vitu vya kawaida tu. Naweza kukaa mimi hapa na mwana ndugu yangu, ana basi chukua yeye kula wewe, yeye hajui kama wewe hujakula na yuala, kwani kwa sababu mimi nampenda lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nampenda huyu ndugu yangu. Na mafungamano ya tauhid ni ya karibu zaidi hata kuliko mafungamano ya damu. Waweza kuona watu wawili, mmoja toka huko, mmoja toka, wapendana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. So mahaba yao ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda alipokamatwa ndugu yake kwa baba na mama katika vita vya Badr, alikuwa katika safu ya washirikina. Alivyokamatwa, sababu kila anayemkamata mtu yachukua kile alichokuwa nacho, kamkamata, amwambia mkamate vizuri huyo kwa matajiri. Na ndugu yake amwambia, ah, wewe ndugu yangu pia. Amwambia ndugu yangu ni yule kukamata, si wewe. Wewe mushrik, wewe ni mushrik. Masahaba walifikia hali kama hiyo, wakienda katika baadhi ya vita, kimeanguka kiriba kimoja tu cha mmoja katika wanajeshi mwenzao kwenye mto, jeshi zima limesimama la tafuta kiko wapi kile kidude cha mwenzetu kimeanguka. Kule jeshi la kufar na washirikina uliza, kwani wale wafanyaje pale? Waambiwa pale kumeanguka kijichupa kiriba kile cha maji cha mmoja wao, hawakioni, wamesimamisha jeshi zima wakitafuta. Yule ambia hamukimuua mmoja watawafanya nini wale? Ikiwa kijichupa kimpotea, watu wote wameshughulishwa kwa ajili ya hicho kijichupa, hamukimuua mmoja wao wale watawafanya nini nyinyi? Si watawatafuna nyinyi? Yaani ile hasira atakayoibeba wewe kumgusa ndugu yake itakuwa vipi? Kwa sababu kilichowafunga ilikuwa ni tauhid na iman sahih. Kwa katika khasais za tauhid ni kuwa mafungamano yake ni ya nguvu sana, na ndio utaona kuwa ahli sunna kwa mfano wakikutana, haiangaliwi huyu atoka nchi gani, atoka nchi hii, atoka nchi ile, kitu kimoja. Nenda wewe kwa mfano, kukitokea muhadhara katika ulama na mashaikh wa ahli sunna mamlaka, nenda kahudhurie pale msikitini, utakuta watu kila jinsia pale, kitu kimoja. Hakuna mtu ambagua mwenzake kwa ukabila wala kwa rangi wala kwa nchi wala kwa chochote. Hakuna kubaguana kwa ajili ya chochote katika hivi vitu ambavyo vya kidunia tu. Mbora katika wao, inna akramakum indallahi atqakum, yule anayemcha Allah zaidi huyo ndiye mbora katika wao. Al-amru athamin min khasa'is at-tauhid salamatu masdarihi. Katika khasa'is za tauhid, katika mambo yanayohusu tauhid peke yake ni kuwa Pale inapochukuliwa tauhid ni pahali salama kabisa. Ni kama uambiwe kuwa huyu ana maji, maji gani? Maji fulani masafi kabisa ndio yuano huyo. Sasa mtu wa tauhid maji yake anayokunywa ya tauhid ayatoa katika sehemu salama kabisa. Fahuwa ma'khudhun min ma'inin 'adhbin, yatoka katika chemchemu ya maji ya tamu, maji matamu. Sasa matamu si sukari, eh? Maji matamu ni si ya chumvi. Wa mawridin zulal. Na ndio maana Sheikh An-Najmi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake jina gani? Hazim, kitabu Sheikh An-Najmi. Naam. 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 Ma asma. Al-Mawrid, ahsant, Al-Mawrid al-'adhb az-zulal, kita kitabu chake alipokuwa yazungumza yale yaliyofanywa intiqad makundi ya Ikhwan Muslimin ya tabligh na nini, kisha akazungumza kuwa hawa ahlus sunna mauridi yao sehemu wanaokunywa akida yao ndio safi kabisa, hao wengine wote wanakunywa maji machafu. Alafu kuna kitu kimoja kibaya, ukizoea kunywa maji machafu yawezi masafi, eh? Yani kama wewe khurafi kwa mfano, maana yake umezoea kunywa maji machafu, itikadi chafu chafu zile za kuokota okota huko, wewe chukua maskani, ukiona ile itikadi sahihi washangaa, wao watakidi kitu gani? Kwa sababu wewe umezoea kunywa maji machafu, wenzako wana maji masafi safi kabisa. Sasa wewe umezoea kuchukua itikadi zako kwa fikra fikra za watu huku na huku, ukishazoea lile tumbo lako lafanya kutu, kwa hiyo waona ni kawaida tu wewe. Na ndio wana bwana, tuacheni hivi bwana, tu sisi kama mtenda motoni tuko tayari. Wazungumza nini hapa? Wallahi kuna baadhi ya watu mpaka wazungumza maneno kama hayo. Makosa, makosa ya akhi. Qala mustamaddun min kitabillahi dhil jalal wa min sunnati rasuli salawatullahi wa salamu alayhi alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa hadha janibun sayati tafsiluhu. Kwa sababu itikadi sahihi yachukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hatamki kwa matamanio na matashi ya nafsi yake, ni wahi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna bwana, huwezi kuniambia mimi niitakidi kitu hapa hakiko katika Qur'an wala sunna. Siwezi kuitakidi kitu kama hicho. Eti fikra zako wewe wataka kuitia kwenye ndio itikadi? La, la, la. Ukiniambia mimi kuwa kaburi fulani ni dawa ya kuumwa na kichwa, ha? Wewe sikuulizi mimi kuwa ni panadoli, ni wewe usema lile kaburi ndio kuumwa na kichwa eh. Ha, Mtume salama anasema wapi hilo? Makaburi ya mitume si dawa ya kuumwa na kichwa. Kaburi la sijui nani huyo? Watu wetu hao ndio itakuwa dawa bwana. Kaburi la Mamadi ndio ishakuwa dawa ya kichwa. La Mbwera ndio itakuwa dawa ya kichwa. Ni mafanya mchezo nyinyi. Na ukamwona mtu amekaa kwenye jikaburi lile alia bwana, halii kwenye swala, yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, halii hata akiingia kwenye swala jikuna kuna, mara jikuna kuna humu, mara jikuna kuna mbavu, jikuna kuna nini, kuna kuna hapa kaisha, utafikiri yualima na hiyo swali. Lakini akienda kwenye kaburi basi afunga mikono hivi, utamwona mwoga na hofu, alia kwenye kaburi. Huyo huyo mlete kwenye swala kidogo tu, ile imamu arefushe ile swala, bwana nini bwana, swala ndefu. Na ndio maana mkaona mkienda kuswali kwao ama bwana, ile swala ni up and down, go to town, yani twende juu twende chini, ukitoka utafikiri akimbilia mali mpaka mwisho shindo, sijaleta tasbih, sami Allahu Allahu akbar. Kunani jamani, tutulizeni roho zetu bwana. Swala waiswali huna utulivu katika moyo wako. Hili ni jambo nyinyi mliona, nenda kaswali kama wewe unazoea kuswali msikiti, alafu waambie wenzao vipi jua? Jua hii ni ile makhawarij wale, tahqiruna salatakum la salatihim. Allah jamaa, yani kwa hivyo tufanye kusudi tuharibu swala zetu ndio tusifanye makhawarij. Nataka kueleza kitu kimoja, hii pia shubha waitumia wale waliokuwa wakiambiwa tahqiruna salatakum ila salati min nani? Si masahaba? Si ndio mbona Mtume sallam, mkiwaona khawarij waambie masahaba mtadharau swala zenu kwa swala zao. Sasa tuangalie swala za masahaba zilikuwa hizi za makhurafi? Swala za masahaba zilikuwa vipi? Kuna mmoja namsikia bwana awachezea wenzake bwana mchana peupe, Asema ndio utaona bwana wafunga Jumatatu na Alhamisi, ndio mtadharau saumu zenu. Yani ni kama iwataka watu wasifunge Jumatatu na Alhamisi, maana waswali qiyamul layl, wasiswali qiyamul layl. Kwa nini akitaka kuswali qiyamul layl, sije nikawa katika makhawarij bwana, mimi siswali qiyamul layl. Aha, nafunga sunna, kufunga sunna sana itakuwa makhawarij, kwa hivyo usifunge. Wale waliokuwa wakiambiwa tahqiruna salat wa siyamukum ila siyami, walikuwa wakifunga Jumatatu na Alhamisi, wakifunga ayyamul bidh. Kuna wengine wafunga somo Nabii Allah Daud, wengine wafunga siku tatu kila mwezi, na walikuwa wakiswali qiyamul layl. Na nakasoma masahaba walikuwa vipi katika qiyamul layl? Kwa hiyo walikuwa wakifanya ibada nyingi tu, lakini khawarij wakapita mipaka. Sasa ukitoka nje ya sunna, sasa hapo ndio makosa. Sasa wao wataka mpaka wewe ushamsikia Bahafidh akisoma, Bahafidh ushamsikia soma Qur'an, al-qari'atu mal-qari'atu, yafanya kama fanya mzaha yani. Sasa washindwa yasoma Qur'an, Allahu akbar, kunani baba. Sasa wale watu pale chini wa comment, huyu jamaa kutoka wapi huyu? Huyo Bahafidh huyo. Nenda kwenye YouTube kamsikilize soma Qur'an vipi. Washindwa jamaa vipi huyu? Basi hivi ndio Qur'an yasomwa. Yasomwa. Nenda kamsikilize. Utafikiri wafanye mzaha na Qur'an. Lakini ndivyo anavyo, ndio ninio yake, level yake kusoma Qur'ani kwa hivyo. Sasa wewe ukisema hivyo, waambiwa ona, tunaambiwa bwana utasahau wa qira'atakum ila qira'atihim. Utadharau qiraa chako ukisikia qiraa chao. Ibn Mas'ud alikuwa akisoma vipi? Huyo aliambiwa haya maneno. Hatukuambiwa sisi na Mtume sallam, man ahabba an yaqra al-Qur'an ghaddan tariyan kama unzila falyaqra biqira'ati ummi 'abdin. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kusoma Qur'an sawa sawa kabisa. Na masahaba walikuwa qurra wakisoma Qur'ani kisawa sawa na hifdh. Hivyo ndio walivyokuwa masahaba. Sasa ukipita mipaka hapo sasa itakuwa makosa. Lakini nyi bwana shekhe wasoma hivi bwana salala yeye ndiye akasome mwanzo namna kusoma Qur'ani. Unaona watudharau. Sasa yosoma hivyo mseme nini? Si uende kafungua YouTube sikiliza, andika Umar Bahafidh. Kisha salatu tarawih. Kisha usikilize. Kisha pale hata wale makhurafu, oh qiraa tayyiba, hebu acheni ujinga nyinyi. Qiraa tayyiba nini? Wacheni ujinga. Huo ni ujinga tu, mtaka kuwatia watu ujingani bwana. Kwani hatusikii sisi ama tujifanye hatusikii? Yaani mimi namsikiza Bahafidh nasikia kama yosoma Rifai kwenye masikio yangu, ama Sudaisi, ama Hudhaifi ndio yasoma. Nenda kamsikiza Muhammad Ayub anavyosoma rahmatullah alayhi. Nenda kamsikiza Al-Hudhaifi anavyosoma. Kisha uangalie tofauti ya mashekhe wa kisunna na uangalie mashekhe wao baina as-samai wal ardh. Turudi hapa. Al-amru at-tasi, tumalizia. Min khasa'is at-tauhid ath-thabat wal-hifdh. والله تبارك وتعالى تكفل بحفظ هذا التوحيد وحفظ هذا الدين وبقائه. Katika khasa'is za tauhid ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi yabakia imara, kwa sababu tauhid ndio Uislamu. Uislamu bila tauhid hakuna kitu. Hakuna mtu asema mimi Muislamu sina tauhid, mushrik. La, wewe si Muislamu. Sasa jambo la tauhid litadumu na kubakia kwa sababu Allah ameahidi kuhifadhi hii dini. Qala Allah Ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Na ndio waambia siku zote da'wa ya ahli sunna hamuwezi kuizuia hata mkafanya nini, itafika kila mahali, itafika wallahi, itafika kila mahali, kwa sababu ni da'wa alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah ashahidi kuwa itafika, itafika. Yeye ndiye aliyemtumiliza mtume wake na uongofu na dini ya haki, sema al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih bilhuda wa dini al-haq, ili aifanye shindi juu ya dini za batil zote, hata wakichukia washirikina, itafika tu. Wewe leo waweza kumdanganya mtu akaingia katika shirki, ukamuingiza kwenye kuabudu makaburi, kesho akamsikia mtu wa sunna asema qala Allah qala rasuluhu, atakuona umempoteza vibaya sana, atachukia ule mwenendo wako vibaya sana. Ndivyo ilivyo mwanadamu, akijua haki huwezi kumchezea tena. Kuna siku hapa tusoma darasa, kuna mtu mmoja mgeni, mimi simjui, Kaja akakaa mbele kitambo sana. Yule bwana asikilize ile darasa, alikuwa tuzungumza maneno kama haya ya tauhid na shirki. Lakini katika wale wanaohudhuria darasa naona kama yule bwana ile darasa ikawa kama yaifuatiliza makini sana yale maneno yasikiliza, kisha tikisa kichwa, afanya fanya hivi. Sasa baada ya kumaliza darasa mimi natoka, akanifuata. Kitambo msikiti ulikuwa pale nusu kabla ya kuongezwa. Akanifuata. Bwana, mimi nina mazungumzo leo. Mazungumzo gani? Mimi bwana mmekuja leo hapa. Sasa yeye wanieleza kisa. Anaambia wewe wazungumza maneno kama wanijua. Mimi naona kama wanielekezea mimi, maana kwa nini ulikuwaje? Bwana sema bwana sisi yeye watoka Malindi kule. Sasa sisi ndio tulikuwa tukidanganywa hivi kuombaomba maiti. Sasa sema tulivyokuwa darasa la 8, mwalimu mmoja akaja akatuambia waayarie, nyinyi mwafeli watoto wa Kiislamu sababu mwacha mambo yenu. Mambo yao gani? Ya kwenda kuomba mawalii wale maiti. Akawachukua sema darasa zima tukapelekwa kwenye kaburi fulani, tukenda na kuambia, asema mwenyewe sema wallahi ilikuwa tukiomba kwa khushu' sijawahi kuwa nayo, ili tufaulu mtihani wa darasa la 8. Akamwambia haya ikawaje? Asema tukafeli sote. Wallahi alazim tukafeli sote kasoro mmoja tu, sote tukafeli. Namwambia Allah alikuwa yuwatakia khairi, mungefaulu nyote nyinyi ndio mngeamini kabisa Allah yuwatakia khairi, mkafeli nyinyi ili mjue kile mlikwenda kukifanya makosa. Anayeomba ni Allah jalla fi ula. Yuaniambia mwenyewe, sikwambii mambo ya nini, mimi nakuletea first hand. Yuanipa maneno haya, anaambia wallahi wapo, wallahi mimi mmoja wao nilikwenda kuomba pale na mimi pia nikafeli. Wamefeli wote watoto. Sasa wewe usimuelekeza mtoto kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ufunganishe ule moyo ule kijana na Allah, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. La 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 la. Kuna jimaiti fulani zoga hilo sijui la lini hilo. Jamaa pelekwa pale nda kuliomba. Wamuomba na yeye mwenyewe hakufika hata class 8. Yeye akupitishe wewe upite mtihani wa KCPE huyu. Wakati ule KCPE. KCPE yeye mwenyewe kusoma skuli atakupitisha vipi wewe? Maana watu wa zamani wale labda hakuiona hiyo shule. Hakupitishe wewe ufaulu A. Utapata A. Nenda kaombe tu. Inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala awatetea waumini. Waqala subhanahu wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Ikiwa tuitaka nusra kweli turudi katika tauhid. Tukirudi katika tauhid Allah atatunusuru. وقال عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، القول الثابت التوحيد في الدنيا والآخرة، ويضل الله الظالمين. Wataka thabat hapa duniani, kesho kwenye kaburi kuulizwa maswali ujibu tauhid. Ndio maana Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala Muhammad ibn Abdul Wahhab akaandika kitabu al-Usul al-Thalatha. Al-Usul al-Thalatha maana yake nini? Yale maswali matatu: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Maswali matatu. Tauhid yazunguka ili upate thabat pale fi dunya wal akhirah. Basi tauhid, tauhid jamaa, at-tauhid. Bila tauhid hatuendi mahali, hatuwezi kupata nusra. Tuitaka nusra kwa Allah wakati kuna katika sisi kuna ushirikina. Al-amru al-ashir min khasa'is at-tauhid اشتماله على ثمار كثيرة وفضائل عديدة وآثار متنوعة في الدنيا والآخرة، وسيأتي الحديث عن شيء منها في تمام هذا الموضوع وختامه. في تمام هذا الموضوع وختامه. ثمار التوحيد وفوائده ni topic iko mwisho kabisa utakuja kuisoma inshallah. Kwa katika khasas tauhid ina matunda mengi mazuri, ina fadhila nyingi, kuna athari mbalimbali nzuri katika dunia na akhira za yule anayeshikamana na tauhid. Na haya tutakuja kuyazungumza inshallah tukifika mahali pake biidhnillah. Lakini hapa tutakuwa tumemaliza khasais 10 inshallah taala. Tukutana tena tuzungumzia haddu tauhid wa haqiqatu. Tumeizungumza tauhid na fadhila zake. Sasa tutataka kujua hiyo tauhid tuliyozungumza ni ipi, ni kitu gani, ndio tutakuja kusoma inshallah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, nasallallahu an An yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.